Yes, nitumie fursa hii adhimu kabisa kukukaribisha wewe ambaye unatenga muda wako kuangazia kile ambacho huwa tunakuandalia kupitia kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, niko sambamba na Jaffa Mipango. Leo hii kunako asubuhi na mapema hapa yalipo makao makuu ya timu ya wananchi Young Africans, viunga vya Twiga na Jangwani, zoezi ni moja tu. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kupata bidhaa na mali adimu ambayo tangu izinduliwe hapo jana usiku nchini Malawi chini ya marais watatu. Namzungumzia Lazarus Chakwera, rais wa Malawi, namzungumzia Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais Engineer Hersi Said ambaye anawatumikia wananchi kwenye kitengo na hali ya juu kabisa ya kiwadhifa. Leo hii niko na nyuzi ama uzi wa wananchi wa aina tatu. Hapa kuna jezi ya nyumbani, ya ugenini na ile third kit, kwa maana jezi ya tatu au jezi ya ziada, na hapa kuna uzi wa kijani. Pia nina uzi wa njano kama ambavyo unaweza kuonekana. Yes, alikadhalika kuna uzi huu wenye rangi nyeusi kama dark blue fulani hivi. Ni moja kati ya jezi bora zaidi kuwahi kuzinduliwa ama kuvaliwa na timu inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, hususan huu ambao unaenda kuanza hivi punde. Msimu unaofuata tunaanza kuona timu zikiwa zinaanza shamra shamra kuelekea msimu unaofuata. Wananchi wameanza, timu zingine itakuwaje? Niko na wananchi hapa wakiwa na jezi zao maridadi kabisa, watatueleza wamefika muda gani hapa Jangwani na uzi huu wamepata kashikashi gani kuweza kuzipata, kwa sababu tunafahamu kwamba jezi zimekuwa ni bidhaa adimu sana na kupatikana kwake kunakuwa na shughuli pevu kweli kweli. Tutasubiri mpaka mida ya hapo baadaye tuweze kuona uhitaji na ongezeko la watu eneo hili pamoja na maeneo mengine kama ilivyo kwa duka la Fred Vunjabei ambapo tangu jana usiku mashabiki walikuwa wakimiminika kwa wingi kuweza kupata jezi zao. Ni rasmi, wananchi wanaanza kutamba sasa. Kupitia mwananchi ambaye ana uzi wake wa nyumbani hapa, atatueleza ni kwa namna gani ambavyo anahisia ama ni hisia za namna gani anazo mara baada ya kuvaa jezi yake mpya ya timu anayoikubali kwelikweli ya Young Africans kwa mara ya kwanza. Uzi uliodisainiwa na Sheria Ngowi una material fulani hivi za kishua kwelikweli. Mwananchi, uhali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli.
Safi.
Safi kabisa, haswa baada ya kuvaa uzi wangu wa Young Africans.
Ndio. Yes, tutazame kamera kule tukiongea na wananchi ambao wanatutazama wakiwa majumbani na pande zote za dunia. Umevaa uzi wa nyumbani wa Young Africans, pengine ni kwa namna gani ambavyo unaona umekutoa na una hisia za namna gani kuweza kuupata ikiwa ni siku ya kwanza tu mara baada ya uzinduzi?
Kwa kweli kwangu mimi ni ufahari kwa sababu jambo ambalo nikiliwaza sana kuanza jana usiku.
Ndio.
Kuanza jana kwa sababu imenifanya kutegesha alarm ili kuamka kuja kutafuta uzi wangu wa Young Africans, na nimetoka nyumbani saa 9 alfajiri kutokea Viwege kuja kutafuta uzi, nimefika hapa saa 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni ufahari kubwa kwangu na nimefurahi. Na hapa nilipo na furaha yangu kwa kweli sijui nieleze vipi.
Bwana mwananchi anakwambia ameamka saa 9 usiku kuweza kufika hapa Jangwani ajipatie uzi wake. Ina maana tunaanza kwanza na uzi alafu kazi baadaye.
Kwa sababu nitakapokwenda kazini manake huku nina uzi wangu wa Yanga, manake unani boost katika kazi zangu.
Ndio. Na kwa bei ya rejareja umechukua kwa kiasi gani?
Kwa bei ya rejareja nimechukua 40,000 na nimechukua jezi mbili.
Jezi mbili.
Nimechukua jezi ya nyeusi, nimechukua na jezi hii ya kijani kwa sababu naona zote ni jezi ambazo zina mvuto na zimenifanya mimi niweze kuagiza pesa ambayo nilikuwa sina ili kuweza kuchukua jezi ya pili.
Ndio.
Msimu uliomalizika ulichukua jezi ya rangi ipi na ilikuvutia ipi haswa kwenye msimu uliomalizika?
Msimu uliomalizika nilichukua jezi ya aina mbili. Nilichukua jezi ya kijani nikachukua na jezi ya njano.
Ndio.
Lakini pia ikaja nikachukua jezi ya kimataifa ambayo ndio hii nyeusi. Kwa hiyo ni jezi ambayo ilinivutia zaidi ni jezi nyeusi ya kimataifa ya Young Africans ya msimu uliopita.
Yes, mwananchi una uzi wa kijani hapa na umetueleza kwamba umechukua uzi wa kijani na uzi wa rangi mweusi.
Mweusi na
Kwa nini kijani na nyeusi msimu huu? Kwa nini umeanza nazo hizo mbili?
kwa sababu kwanza baada ya kuchukua nyeusi nikavaa nikawa ni uzi unaonipendeza, lakini nikamwona mwenzangu kavaa pia wa kijani na mimi ukanivutia.
Ndio.
Ndio kama hivyo unavyoniona nimeuvaa pia wa kijani ambao mweusi ninao katika begi langu hapa.
Binafsi wewe umeridhika?
Nimeridhika na nimefurahi.
Yaani kwa namna ambavyo mlikuwa mnajiandaa kusubiri kuona jezi zinakuja na hatimaye zimefika, hamna deni au bado mnaona Sheria Ngowi kuna kazi ya ziada anatakiwa aifanye?
Kwa kweli mimi natoa pongezi sana kwa Sheria Ngowi kwa ubunifu wake na umahiri wake mkubwa aliotumia katika kutengeneza jezi. Kwa sababu labda niseme katika msimu wa 2022 23, 2023 24 sijaona jezi yoyote ambayo labda ina mapungufu sehemu yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu haswa. Ni apewe maua yake.
Bwana Sheria Ngowi, kokote uliko, wananchi wanakupa maua yako, wanakwambia yakufikie huko huko mliko. Mwananchi, una deni hauna deni?
Sina deni na yoyote ule. Sio Sheria Ngowi, lakini sio pia uongozi wa Young Africans kwa uzi mkali na huduma mzuri ambazo wametupatia.
Yes, wananchi wameridhika si kwa uzi mkali bali pia kwa huduma nzuri ambazo wanapatiwa na uongozi, hususan ukiongozwa na Engineer Hersi Said ambaye ndiye rais wa timu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mwenye mafanikio zaidi ndani ya muda wake tangu aichukue timu kwa kuiwezesha timu kuchukua mataji mfululizo kwa misimu miwili hivi sasa wakiwa wanaenda msimu wa tatu. Tusubiri na kuona itakuwaje. Alkadhalika wamefika fainali ya michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani ya Afrika. Unaweza ukawa na lipi zaidi la kujivunia maishani zaidi ya kuwa na mafanikio ya namna hiyo? Inatusubiri na kuona kwa sababu wanasema anga ndiyo kikomo sahihi, hakuna ambayo inashindikana chini ya jua. Wananchi wanaweza wakafanya zaidi ya hapo na wakiwa kwenye historia kubwa chini ya rais wao ambaye mpaka hivi sasa hawana deni naye. Maua mengi amfikie Sheria Ngowi ambaye amewezesha wananchi kutembea na kiburi na kutamba kweli kweli.